Karibu sana mdau wa soka kwa mara nyingine tena na kukaribisha siku hii ya leo kwenye taarifa zile za kimichezo mara baada ya Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu wa 2023-2024 kuanza hii siku ya leo. Mara baada ya michezo mitatu kupigwa siku ya leo, kulikuwa na mchezo wa Ihefu Sports Club dhidi ya Geita Gold. Mchezo huo umemalizika kwa Geita Gold kuibuka na ushindi dhidi ya Ihefu katika uwanja wa Mbarali pale Mbeya, ambapo Geita Gold wameweza kuibuka na alama tatu siku hii ya leo, Ihefu wakipoteza mchezo wakiwa katika uwanja wa nyumbani. Vile vile mchezo wa pili ulikuwa ni wa Namungo Football Club dhidi ya JKT Tanzania. Namungo Football Club wao pia wamechezea kichapo cha bao 1-0 kutoka kwa JKT Tanzania katika uwanja wao wa nyumbani. Na pia mchezo mwingine ulikuwa ni wa Dodoma Jiji Football Club dhidi ya Coastal Union. Mchezo huo pia umemalizika kwa Dodoma Jiji kuibuka na ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Coastal Union, na wao walikuwa katika uwanja wa nyumbani wameweza kupata alama tatu katika mchezo wa kwanza siku hii ya leo mara baada ya Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu wa 2023-2024 kuanza rasmi siku hii ya leo. Kama ilivyokuwa kawaida kwa misimu yote iliyopita, michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara inapokuwa imechezeka na matokeo yake kutoka kama hivyo, basi msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara huwa unakuja kama kawaida, na nilikuahidi kwamba nitakuwa nakuletea taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zitakuwa zimejiri wakati wote, hasa katika matokeo ya ligi ambayo inakuwa inaendelea hapa Tanzania, vile vile na msimamo mzima wa Ligi Kuu Tanzania Bara kuanzia mechi ya kwanza paka pale ambapo tutakuwa tumetamatisha msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara wa 2023-2024. Msimu huu wa 2023-2024 ni timu 16 tu ambazo zimeingia katika kinyang'anyio cha kuweza kutoa taji la Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu huu. Na baada ya michezo hiyo kuchezeka siku hii ya leo, msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara upo kama ifuatavyo. Nafasi ya kwanza siku hii ya leo inashikwa na Dodoma Jiji Football Club. Wao mara baada ya kucheza mchezo mmoja wamepata alama tatu. Vile vile nafasi ya pili inashikwa na Geita Gold Football Club. Wao wamecheza mchezo huo mmoja siku hii ya leo na wameweza kupata alama tatu. Vile vile nafasi ya tatu inashikwa na JKT Tanzania. Wao pia wamecheza mchezo wao wa kwanza siku hii ya leo wameweza kupata alama tatu. Timu zingine ambazo zimesalia hapa chini, nafasi ya nne ni Azam FC, hawajacheza mchezo wote. Nafasi ya tano ni Kagera Sugar, hawajacheza mchezo wote. Nafasi ya sita ni Kinondoni Municipal Council, yani hawa ni KMC, na wao hawajacheza mchezo wote, wako nafasi ya sita. Vile vile nafasi ya saba ni Kitayosce, wao hawajacheza mchezo wote, wana alama 0. Vile vile nafasi ya nane ni Mashujaa, nafasi ya tisa ni Kagera, nafasi ya 10 Simba Sports, nafasi ya 11 Singida Big Star, nafasi ya 12 ni Tanzania Prisons, nafasi ya 13 ni Young Africans. Hizo ni timu ambazo mpaka nafasi hiyo hawajaweza kucheza mchezo wote. Lakini nafasi ya 14 inashikwa na Coastal Union, wao hawana alama yoyote mara baada ya kupoteza mchezo siku hii ya leo wakiwa wamecheza mchezo mmoja. Nafasi ya 15 ni Ihefu Sports Club, wao wamecheza mchezo mmoja na wakiwa hawana alama yoyote. Nafasi ya mwisho ya 16 ni Namungo Football Club, na wao wamecheza mchezo mmoja wakiwa hawana alama yoyote. Na huo ndio msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara mara baada ya michezo miwili kuchezwa siku hii ya leo ya ufunguzi wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu wa 2023 2024. Kesho tarehe 16 mwezi huu wa 8 tunatarajia kuangalia mitanange mingine ikiwa ni mwendelezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara mara baada ya kuanza rasmi. Leo kwa mara ya kwanza Dodoma Jiji ameweza kushika nafasi ya kwanza katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Je, anaweza akaendelea kuishika nafasi hiyo kwa muda gani? Acha maoni yako hapo chini. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali ya kimichezo ambayo yanakuwa yamejiri wakati wote. Hii ni Ligi Kuu Tanzania Bara msimu wa 2023 2024 tayari imerejea.